Kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa baadhi ya vituo vya afya nchini kucheleweshewa mahitaji yao ya dawa, jambo linalosababisha migogoro na wananchi wanaotegemea huduma zao. Akizungumza na Azam News, kaimu mkurugenzi wa MSD Victoria Ilanga anasema kwa kawaida usambazaji wa dawa hizo kutoka bohari zao huchukua siku 14 hadi 45 kufika sehemu husika.
Na sisi kama taasisi ya serikali hatuwezi kuacha kuwapelekea dawa hizi, ndio maana tunawapelekea dawa na mpaka tunakuwa na madeni, tunawapelekea dawa kwa sababu tunajua kwamba wanaenda kuokoa maisha ya wananchi. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na dawa hapa Bohari tukamnyima hospitali ya Muhimbili, tukamnyima hospitali ya Sinza Palestina, au tukamnyima hospitali nyingine yoyote. Wote tunawaletea dawa, lakini tunachohitaji kutoka kwao ili na sisi tuweze kuwahudumia kwa uharaka ni wao kuleta maoteo yao mapema Bohari ili tuweze kutengeneza hizi plan. Dawa nyingi, viwanda vya dawa hamna hapa nchini. Vingi, asilimia zaidi ya 90 tunatoa dawa nje.
Imeelezwa kuwa kwa muda wa kusubiria dawa hizo hautofautiani kwa vituo vyote vinavyohudumiwa na bohari hizo, zikiwemo hospitali, vituo vya afya vya umma, taasisi za kidini na hospitali teule, kama anavyobainisha kaimu mkurugenzi wa huduma kwa wateja na shughuli za kanda Salome.
Dawa inatakiwa iwepo kuusubiri ugonjwa, na sio mtu afike hospitali ndo waanze sasa kuhangaika kumtafuta mchawi nani kwamba tumeenda MSD dawa hamna. Kwa hiyo mahitaji yanatakiwa yafike mapema mwanzo wa mwaka, na hospitali zote ambazo ziko chini ya halmashauri na wilaya wanajua kwamba Januari kila mwaka ndio kipindi ambacho ni cha kuleta maoteo yao, kwamba wanayafikisha bohari ili bohari tuanze kuyashughulikia kwa kufuata taratibu za manunuzi, kwa sababu mahitaji ya dawa sio emergency, ni planning. Lazima tu plan ili tuweze kuepukana na kulaumiana.
Hatua ya kwanza ni kuwasilisha makadirio ya mahitaji ya dawa. Hatua ya pili ni kuhakiki kwa mahitaji hayo. Hatua ya tatu ni kupakia kwenye magari, na hatua ya nne ni kuanza usambazaji kufuatana na mwelekeo wa vituo husika. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.